Watazamaji kwenye chaneli yetu ambayo tunapatikana kwenye YouTube, pale ambapo tuko kwenye kanisa la Saa Muujiza Wako. Tunapenda kuleta taarifa zifuatazo kuhusu waganga wa kienyeji ambao wameendelea kujisalimisha kwenye kanisa hili, huku wakiendelea kujuta kwa nini walikuwa wakifanya kazi hizi ambazo zimekuwa zikileta maafa makubwa hasa kwenye familia na kuzichanganya na kufikia mahali hata kufa. Wakati huu ningependa kuwaletea mkoba ambao mwingine pia amejisalimisha siku hizi mbili za karibuni. Twende muweze kuuona. Huu ndio mkoba wenyewe. Naanza hapa kuufunua ili kwamba muone kile ambacho kinaeleweka kinaendelea kwenye maisha ya sasa. Ninyi hasa watu ambao mnatamani kufanya hizi kazi za ushirikina. Huu ni ushirikina na huu ni mkoba. Kama mnavyoona hapa kuna vifaa. Hivi vifaa mganga huwa anashika namna hii kwa ajili ya kuweza kutabiri, kuita jini na ikatabiri. Lakini yeye atakapokuwa amekuja yeye mwenyewe atatuelekeza vizuri zaidi. Mimi naeleza kifupi, alafu mbele mtaona yeye mwenyewe atakavyoeleza. Pia kuna vibuyu kama hivi, hivi vimekuwa vikihifadhi madawa. Kuna vibuyu kama hivi, nafikiri mnaoenda kwa waganga wa kienyeji basi huwa wanachomeka hivi, basi wanatoa humu vitu wanapaka kwenye maeneo kama hayo. Kuna vitu vingi humu vipo. Kuna vibuyu kama hivi, nafikiri huwa mnafahamu kule wanajaribu kuweka madawa mbalimbali humu, lakini tutakapokuwa naye yeye mwenyewe atatupa picha kamili. Lakini pia viko vitu vingi, napenda mtazamaji uwe unavijua, unaviona. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana kwa waganga wa kienyeji, na viko vingi. Pia kuna hivi tena na hivi tena pia navyo viko ndani ya mkoba huu. Lakini pia viko vitu vingine tena kama mnavyoviona hivi, vina shanga namna hivi na kwa vimetengenezewa vitu kama hivi, navyo vinapatikana kwenye huu mkoba. Lakini pia kuna madawa. Madawa haya huwa kuna namna ya kuweza kuyafanyia kazi wanavyojua yeye, lakini mtaalamu mwenyewe atakapokuja atatoa maelezo. Uwe endelea kuangalia, alafu atakuja kutolea maelezo. Kuna vitu kama hivi vinapatikana baharini, baharini vinapatikana, lakini tutapokea maelezo kutoka kwake yeye kinafanya kazi nini. Pia kuna vitu kama hivi, nadhani mnaviona hapo, vyote vinapatikana kwenye huu mkoba. Lakini pia kuna pesa nitazionyesha hapa. Kuna madawa. Hii miti unayoiona hii yote ni madawa. Haya yote ni madawa. Madawa naweka hapo. Lakini pia na jiwe hili. Lakini pia kuna kitu kama hiki. Sijafahamu ni nini, yeye mtaalamu mwenyewe tutakapokuwa tumemleta hapa atajaribu kutoa maelezo kwamba ni nini. Pia kuna vitu vingine kama hivi. Kuna vitu vingi sana ndugu zangu, hasa humu kwenye ushirikina ambavyo vimekuwa vikipatikana. Kuna hela, pesa, na pesa humu, yani waonyeshe. Nafikiri hii ni shilingi 10 inaeleweka. Hii hapa ni shilingi 1. Hivi vyote vinakaa ndani ya mkoba. Alafu kuna hii hapa, hii ni shilingi 25, zile ni senti ya senti. Nafikiri hii ni senti 25 ya zamani pia. Pia kuna shilingi 1 hizi, kuna hela zote za zamani, hela za zamani kabisa hizi. Hii ni shilingi 5, nayo pia ni ya zamani, shilingi 10 za zamani. Lakini pia kuna hela nyingi, kuna 20. Hizi pesa zote unazoziona ni za zamani, ziko ndani ya huu mkoba. Lakini pia kuna maji ya bahari. Haya maji yanatoka baharini. Yeye mtaalamu mwenyewe atakapokuja kwenye kipande cha pili ataonyesha nini huwa anafanyia haya maji. Lakini pia kuna madawa kama haya. Haya madawa Mnavyoweza kuyaona mazingira haya, madawa haya huwa mnapewa kule na kuonyeshwa maeneo mbalimbali, lakini pia wanapoita majini kuna nguo huwa wanavaa hizi nguo, kuna namna ambavyo wanavaa hizi nguo. Kuna jini ambalo chafu chafu nafikiri huwa linatumia nguo kama hii, lakini pia kuna jini moja wanamuita jini sharifu wao, kwa maelezo ya mganga alivyokuwa ananielekeza. Hii pia inatumika anapokuja yule jini, wanavaa hii nguo nyeupe. Yeye ni msafi, wanapenda sana hii nguo nyeupe kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji ambao unanitazama, nimekuonyesha kwa baadhi, lakini pia niseme kwamba watu wote ambao mmekuwa mkipokea vitu kama hivi na mmekuwa mkiviamini vitu kama hivi, ni vitu ambavyo havifai. Mimi kama mtumishi, kazi yangu imekuwa ni kuchoma moto na kuteketeza na kuwasafisha watu kama hawa, kwa sababu tayari wanaishi maisha mabovu na mabaya yasiyompendeza Mungu. Pia ni hatari. Kwa mfano hawa watu wamekuja hapa wanaumwa sana. Anyway, naomba niishie hapa, lakini pia nitamleta yeye ili uweze kumtazama anasema nini.